Uradi wenye mambo makubwa matano, uradi ambao ni kiboko kabisa katika maisha yako kama Muislamu, uradi ambao una faida kuu tano kwako wewe endapo utakapoamua kushikamana na uradi huo. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man qala, atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fil yawmi mi'ata marra, mwenye kusema maneno hayo kwa siku mara 100. Nini natija yake? Nini faida yake? Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, jambo la kwanza, kanat lahu adlu ashri riqab. Kwanza msemaji wa maneno haya ataandikiwa thawabu mbele ya Allah kana kwamba ameacha huru watu 10. Jambo la pili, wakutiba lahu mi'atu hasana, na ataandikiwa thawabu 100. Jambo la tatu, wamuhiyat anhu mi'atu sayyi'ah, na atafutiwa madhambi 100. Jambo la nne akasema, wakanat lahu hirzun min ash-shaytani fi yawmihi dhalika hatta yumsi, na uradi huu aliousema kwa siku mara 100 automatically itakuwa kwake yeye ni kinga tosha kutokana na shaitan, kutokana na majini, kutokana na kila ya aina ya kibaya, hatta yumsi, siku yake yote hiyo mpaka kesho yake atakapoingia katika muda kama ule jioni yake. Kisha akasema, walam yati ahadun biafdala mimma jaa bihi, na hakuna mtu yoyote atakayehesabiwa mbele ya Allah kuwa amekuja na kitu bora kabisa chenye fadhila kubwa kabisa kuliko huyu kwa kitendo cha kusoma uradi huu kwa siku mara 100, illa ahadun, isipokuwa mtu ambaye atamzidi kwa fadhila na kwa ubora mtu huyu, amila akthara min dhalika, mtu ambaye atasoma uradi huu zaidi ya mara 100. Shikamana na uradi huu ulio kiboko kabisa na wenye faida kemkem na wenye tija za haraka na za hali ya juu. Hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 3293, lakini pia ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 2691.